Kama TFS ndani ya wilaya, kila mwaka tuna mpango wa kupanda miti 100,000, na kwa mwaka huu mpaka sasa hivi tayari kwenye bustani yetu tumeshakwisha kupanda miti 78,797, na kati ya miti hiyo miti 20,030 tayari imekwisha kupandwa kwenye maeneo mbalimbali, kwa maana ya mashule, taasisi za serikali, makanisa na kwenye hifadhi, kwenye mipaka ya misitu yetu.
Mwakilishi wa TANESCO, baada ya hapa kikundi cha hamasa. Mwakilishi wa TANESCO, mwakilishi wa TANESCO, meneja wa mkoa, ninaomba usogee hapa ulishwe keki tafadhali. Meneja wa mkoa, naomba sogea hapa upate keki kwa niaba ya taasisi zote, pia anatuwakilisha. Lakini baada ya hapa mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Hanang', naomba usogee hapa, na baada ya hapa TANROADS mtakuwa mnamalizia. Meneja TANROADS mtakuwa mnamalizia.
Katika wilaya yetu hii ya Hanang', wilaya yetu ni wilaya ya wafugaji na wakulima.
Mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa umoja wa vijana, kwa niaba ya vijana wa hamasa, mwenyekiti wa vijana sogea hapa.
Kwa hiyo tuna changamoto ya mifugo kuwa mingi ndani ya wilaya, lakini mifugo hiyo pia kuingizwa kwenye misitu yetu, na mifugo hiyo pia kula miti ambayo tunaipanda na ambayo imemea ndani ya misitu tulionayo.
Huyu ni meneja wa TANROADS mkoa wa Manyara, amefanya kazi kubwa sana mheshimiwa, fanya kazi kubwa sana. Na anayefuata ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, makofi kwake tafadhali.
Na wakulima pia wanatamani kuongeza kilimo, kuongeza chakula.
Yes. Na baada ya hapa mheshimiwa, wakurugenzi wana jambo, nasema wao kwa pamoja wanataka wakulishe keki, lakini pamoja na waziri mkuu mstaafu na rasi wao.
Na wakulima nao wamekuwa na changamoto ya kuingia ndani ya misitu kutafuta mashamba, kuharibu mipaka ya misitu na shughuli nyingine za kibinadamu kama ukataji wa miti kwa ajili ya mikaa na kuni umekuwa ukiendelea ndani ya misitu yetu.
Wakurugenzi hawajawahi kuwa na jambo dogo ndani ya mkoa huu. Makofi kwao tafadhali, makofi kwao tafadhali.
Kwa hiyo kazi yetu sisi TFS ni kuhakikisha kwamba hizi shughuli za kibinadamu hazifanyiki ndani ya misitu, hizi shughuli za kibinadamu haziathiri mazingira na miti tulionayo ndani ya wilaya.
Yeah. Yes. Unaimba wimbo wa pamoja.
Kwa hiyo kila mwaka sisi tunahakikisha kuona kwamba miti inaendelea kukua na miti inaendelea kupandwa ndani ya wilaya.
Jamani, makofi kwa wakurugenzi.
Labda kwa hatua hii za serikali kuhamasisha upandaji wa miti kwenye wilaya ya Hanang' kwa ujumla itasaidia kwa kiasi gani kuboreka kwa mazingira?
Yes. Hawa ni watu wa shughuli kweli kweli. Na mheshimiwa mgeni rasmi, mimi MC nitakuwa wa mwisho kabisa.
Kama tunavyojua, changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi inaonekana dhahiri.
Yes. Kwa nini nikose bahati hii?
Kwa wilaya yetu tayari wananchi wameshakwisha kujifunza kitu kikubwa sana, hasa kutokana na mafuriko yaliyotokea, kutokana na mvua nyingi zinazonyesha, kutokana na hali ya hewa, kuna kipindi cha kiangazi kirefu.
Naomba niwajulishe sitakula leo kutwa nzima kwa bahati hii ya pekee niliyoipata.
Kwa maana hiyo kama TFS tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu, lakini pia tuna kamati za mazingira ambazo tumewafundisha masuala ya uhifadhi na utunzaji wa miti na mazingira, na wenyewe wamekuwa wakipeana elimu kwenye vijiji vyao. Tuna serikali za vijiji ambazo pia tumekuwa tukizipa elimu. Tuna mikutano ya moto, tuna mikutano mbalimbali ya kutunza mazingira ndani ya vijiji. Hizo ndio kazi ambazo TFS inazifanya kila siku kuhakikisha kwamba miti inaendelea kuwepo.